Guys, moja kati ya jambo ambalo kiukweli kwa leo watu wengi wameshangazwa na hizo taarifa ni baada ya Bobrisky kufunguka na kuzungumza na kuweka wazi kwamba yeye alizaliwa na jinsia ya kiume. Watu wameuliza maswali mengi sana, it's like nyie, hivi Bobrisky anaelewa kweli ni kitu gani ambacho anakizungumza? Basi mimi nataka tu nije direct nieleze kwamba hope anaelewa kabisa ni kitu gani ambacho anakizungumza na anajua na alichokizungumza ni ukweli kabisa kwamba yeye alizaliwa na jinsia ya kiume, lakini baada ya hapo yeye ndo akaenda kujitengeneza sasa, akaenda kubadili jinsia. Amezungumza vitu vingi sana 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 na ameeleza vitu vingi sana. Sasa katika akaunti ya Bobrisky ya Instagram tunafahamu kabisa kwamba watu wengi walikuwa hawaamini, wanahisi kama it's like Bobrisky itakuwa alikuwa hivyo hivyo. Kuna baadhi ya watu wakawa na complain, wanadai kwamba sisi tunazungumza hatuna ukweli wowote wala hatujui kitu chochote kuhusiana na Bobrisky, lakini ukifuatilia vizuri and as the day goes unagundua kabisa kwamba ni kweli Bobrisky alitengeneza jinsia jamani, alibadilisha. Alizaliwa wa kiume, lakini kwa sababu ya pesa akaamua kujibadilisha. Sasa ndo akafanya maamuzi mwenyewe akajibadilisha akawa mwanamke, lakini pia ametoa ufafanuzi na ameeleza na amekubali kabisa kwamba yeye bana alijitengeneza na alibadilisha jinsia akawa wa kike. Naona hakupendelea ule muonekano wake wa kiume, akaamua akuwe zake tu wa kike bana, kwani shingapi? Mimi sasa nakusogezea story nzima ya Bobrisky jinsi ambavyo amezungumza na alivyotoa maelezo, alivyoandika katika Instagram page yake. Na nukuu kutoka kwa Bobrisky ameandika, "Meet this sexiest trans on earth, Okuneye Idris. Believe money answer all the man with money you can be wherever you want be on earth. Idris was born a man at 1992, August 31st. Immediately I got into this earth and also mature enough to differentiate between my right and left. I told myself I want to be a woman. There is nothing bad to be a man, truth be told. But I see myself doing better in life as a woman. Women are so caring, soft heart, beautiful, and hardworking. I saw all these characteristics in me growing up, especially growing up with an amazing mother. I'm not regretting taking this bold step. Instead, I'm glad I took the bold step to become who I want to be and not really, and will never apologize to anyone. Yes, people say a lot of trash. Do I care? No, I don't care. Everyone is entitled to their opinions, but when it comes to my life, your opinions are completely trash. Ever since I started transitioning into a woman, I gave myself this name, Bobrisky. Yes, Bobrisky, because I took a lot of risk to be a woman today, risk going under several knives and still living. I'm a successful woman today with so much fame, houses, cars, and so on. Lastly, don't be scared of who you want to be. Just do you, or everyone will be alright." Basi amezungumza, nataka nikutafsirie sasa. Amesema kwanza kutana na mwanamke ambaye yuko sex na yani kimuonekano vizuri duniani kote, kwanza kabisa. Lakini pia amefanya transgender, yani amejibadilisha. Kwa hiyo ndo akaelezea, yani kutana na binadamu ama tunaweza tukasema binadamu ambaye amejibadilisha kutoka muonekano wake wa kuzaliwa na kufanya transgender ya kuwa mwanamke. Na akasema yeye anaamini akiwa jina lake kama Okuneye Idris, jina la kuzaliwa, anaamini kwamba pesa ni kila kitu. Pesa inakupa majibu ya vitu vyote, pesa inaweza kufanya ukamiliki vitu ambavyo hata hukutarajia kuvimiliki. Na akasema yeye kama Okuneye Idris alizaliwa mwaka 1992 mwezi wa 8 tarehe 31, na alivyozaliwa tu, alivyoendelea kuishi, alivyokuwa sasa, yani when alikuwa matured enough, akawa ana uwezo wa kutofautisha kipi ni sahihi na kipi sio sahihi, kipi afanye na kipi asifanye. Kwa hiyo akajiambia peke yake kwamba anataka kuwa mwanamke, na akasema hakuna kitu chochote kibaya kama kuamua kuwa mwanamke. Lakini akasema Yeye aliambiwa hakuna ubaya wote kuwa mwanaume, lakini yeye aliona kwamba mwanamke huwa anafanya vizuri zaidi kuliko mwanaume. Akatoa sifa sasa za mwanamke, akasema wakati akiwa mwanaume alijifunza na kuona kwamba wanawake kwanza wanajali, wana mioyo ya kitofauti, ndio alisema soft hearted, lakini akasema kwamba ni wazuri na huwa ni wachapakazi, wanafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Ni kweli vyote hivi, hajadanganya. So akasema alivyoona hivi vitu vyote viko ndani yake na akawa anakuwa na akaona kwamba ana uwezo wa kuwa hivyo, na tena alikuwa kwenye malezi ya mama bora, mama ambaye alikuwa anamfanyia hivyo vyote, hakujutia. Kwa hiyo akaamua kufanya hiyo step ambayo aliifanya, na akasema kabisa ya kwamba kwanza anajivunia na anaona ana bahati sana kwa sababu alichukua hatua zote zilizokuwa zinahitajika ili yeye hawe hivi ambavyo amekuwa sasa hivi. Kwanza kabisa alipitia visu, yani kufanya surgery mara kibao, lakini alitoka huko, na akasema kwamba anajua watu wengi watamsema, watamkashfu, watamtukana sana, lakini at the end of the day yeye hajuti maamuzi aliyofanya ya kutoka kuwa mwanaume kwenda mwanamke, na akawa na appearance ambayo mnamuona nayo leo hii. Na juzi kati ndo alimalizia sasa kufanya surgery yake ya mwisho, ambako ndo alijipatia hiyo body sexy, yani akajimalizia kabisa kufanya surgery kabisa, na akapata muonekano wa umbo hilo, umbo ambalo kidogo kila mwanaume anayemwangalia anamtamani kwa namna moja ama nyingine. So watu wengi wamekuja ku comment sasa baada ya Bobby kuzungumza hayo yote, na mwishoni akashauri tu akasema usiogope kufanya chochote kile unachotaka kuwa, yani usiogope, yani we fanya tu, fanya na watu watachukulia tu poa. Yani kwa mara ya kwanza itakuwa ni ngumu, lakini at the end of the day wataona tu ni kawaida, watachukulia poa. Akasema kabisa kwamba yeye hajutii hata siku moja, na amekiri leo, na amesema kwamba kuna watu watazungumza vitu vingi sana, watamtukana sana, lakini amesema hajali na hajali watu watamchukuliaje au watamuonaje au watampa jina lake, lakini amesema vile ambavyo watu watamchukulia na kumsema na kumuona hivyo watakavyomuona, amesema yeye hajali kabisa, yani she don't care, tuseme she don't care kwa sababu tayari ameshajibadilisha mwenyewe. Leo amekiri kwamba yeye ni mwanamke, lakini alizaliwaga wa kiume, lakini akaamua kujibadilisha na ndo akafikia hiyo hatua sasa hivi, na amesema yuko happy sana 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 sana, yani yuko happy kwa hivyo ambavyo amefanya, na amesema pesa ni kila kitu bwana, anafurahi sana kwa hicho alichokifanya and she's so happy na anajivunia, na akasema hajali mtazungumza nini kwa sababu anaamini nyie maoni yenu kwake yeye ni upuuzi ama ni takataka, ndio maana ya trash, yani ni nothing, haoni kama yatamsaidia kitu chochote kwenye maisha yake. So kiukweli kwa mara ya kwanza amezungumza mwenyewe kwa kinywa chake. Unajua watu walikuwaga wanahisi tu wanakisia kisia wanakisia kisia. Sasa naona leo ameamua bwana amalize utata na ameamua kuwajibu mwenyewe kwa mdomo wake kwamba yeye bana alifanyaga transgender, alizaliwa wa kiume na akatoa na mwaka ambao alizaliwa na tarehe kabisa. So iko wazi na inajulikana kwamba Bobrisky alifanya transgender.